Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Karibu sana katika chaneli yetu ya Mtoto Media. Leo nakupeleka pale 254 nchini Kenya na kutanisha na Tanasha Donna Oketch from Kenya, na huyu ni mwanamuziki lakini pia ni baby mama wa Diamond. Sasa update ya leo inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch huwa ana mapenzi ya dhati na Diamond, lakini Diamond anaonekana kama kupotezea hivi, na ni kitu ambacho kinaonekana wazi kwamba Diamond anaonyesha hana upande wowote kwa sababu asije akaharibu sehemu fulani. Sasa ngoja nianzie hivi, ni kwamba Diamond wakati yupo anatoka na Tanasha ni kwamba alikuwa na mahusiano ya siri sana na Zari, na ni kitu ambacho kinaonekana kama wazi kama ni moja ya sababu ambazo zilimfanya Tanasha hawezi kuondoka katika familia ya Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kiliweza kuwashtua watu wengi sana. Kwa nini Tanasha Donna Oketch ghafla tu hawezi kuondoka katika nyumba ya Diamond? Lakini sababu hasa ilikuwa ni Zari kuwasiliana kwa siri pamoja na Diamond. Sasa inasemekana kwamba kulikuwa kuna ugomvi mkubwa sana ulitokea baina ya Tanasha pamoja na Diamond, ambapo inaonekana kama Zari ndiye alisababisha, na kitu kama hicho hapo kilionekana kabisa wazi kipindi kabla hajamzaa Naseeb Junior, ambapo Mama Dangote alimuona tu mwanadada Tanasha kama wakupita tu na sio mtu ambaye atakuja kutrend kama ilivyo sasa hivi. Na tuliona hadi alipotaka kuanza kuimba mziki, familia iliweza kuingilia kati na kumuonya kabisa kwamba aachane na hiyo biashara, afanye mambo mengine, kwa sababu kipaji hana, inabidi akae nyumbani kama mama wa familia na kulea mtoto. Kwa hiyo hawakumpa ile nafasi ambayo Tanasha alihitaji kupewa, kwa sababu tunaona alihitaji uhuru wa kufanya vitu vyake mwenyewe pasipo kuingiliwa na mtu yoyote. Lakini sasa wenyewe waliona kwamba kama Tanasha Donna Oketch anatania, lakini ni kweli Tanasha alikuwa anatamani sana kuimba. Lakini sasa baadaye ni kwamba Tanasha akaamua sasa kuweza kuskip na kuweza kuondoka na kuelekea nchini kwao Kenya. Na sababu iliyosemekana ni kwamba Mama Dangote ndiye alisababisha, kwa sababu hakuwa tayari kumwona Tanasha anaengage katika mambo ya muziki na huku akiwa anamlea Naseeb Junior. Sasa unajua siku zote bwana wanakuambia kunguru hafugiki, au sio? Ni kwamba siku zote anitamani kupaa tu vitu kama hivi. Kwa hiyo Tanasha hakutamani kufugwa kama hivyo, lakini ukweli ni kwamba utabaki pale pale kwamba Tanasha Donna Oketch anamkubali sana Diamond, lakini kuna mambo ambayo yalikuwa yanamuumiza sana wakati akiwa na Diamond, na ni memory ambazo Tanasha aliweza kuweka wazi katika mitandao ya kijamii na kusema kwamba hatamani hata kurudi kwa sababu yaliyomkuta kule ni mazito, na atakuja kutuwekea wazi bayana kitu gani ambacho kiliweza kumkuta wakati akiwa na Diamond. Lakini siku zinapita, miezi inapita, labda ilikuwa ni hasira tu, kwa sababu tunajua kwamba kwa muda mfupi sana naweza kusema hivi kwamba aliweza kudumu na Diamond Platnumz. Lakini kwa kipindi hichi hapa inasemekana kwamba Tanasha pamoja na Diamond umwambie kitu chochote Diamond kwa Tanasha, kwa sababu anaona pale ndio kimbilio lake wakati amekuwa akihangaika huku na huku, na tunaona hata Hamisa Mobetto naye pia tunaona naye pia amejisogeza kwa Fred Vunjabei. Kwa hiyo kila mtu na mtu wake. Lakini pia akiangalia South anaona baby mama Zari yupo pamoja na Dark Star, na akaona hapana, aweze kuongeza mapenzi, lakini pia aweze kuhakikisha kwamba mapenzi hayapungui hata kidogo. Lakini endapo akionyesha waziwazi inaweza kasababisha maafa kwa upande mwingine, kwa sababu Diamond ni mtu asiyeshindwa na ni mtu ambaye huwa hapendagi kabisa kushindwa na kitu chochote kile. Na tunaona kwa muda mrefu Zari amekuwa akimchanganya sana Diamond, na Diamond sijajua ni kitu gani ambacho amefanyiwa na Zari, pengine labda aliwekewa limbwata, lakini inavyosemekana kwamba Zari ndiye mwanamke ambaye Diamond alikuwa anampenda sana. Na kiukweli katika vitu ambavyo huwezi kusahau ni kwamba Zari ndiye aliyemzalia mtoto wa kwanza Diamond. Kwa hiyo mapenzi ya Diamond kwa Zari ni makubwa mno, na pia anamuheshimu sana kama mama wa familia. Na hata Hata ikitokea kwamba Zari labda akaachana na jamaa yake na Tanasha akaachana na Diamond, basi anaweza akamrudia Zari. Lakini ukweli kwa kipindi hiki Tanasha ameonekana hapana, ngoja nipumzishe moyo kwa Diamond ili niweze kufanya vitu vingine, kwa sababu ikionekana kuna stress yoyote, kumdanganya mtu kwamba unampenda wakati kuna mtu mwingine inakuwa sio vizuri. Na kwa tamaduni, kwa utafiti wangu unaonyesha kwamba mwanamke hawezi kupenda watu wawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunaona Tanasha Donna Oketch ameshindwa kuingia katika mahusiano mengine mpaka haya mahusiano yaliyopo sasa hivi yaishe. Na tunaona aliulizwa swali moja kwamba je, sasa hivi utaingia katika mahusiano? Alisema kwamba hapana, mpaka mambo yake kishakaa sawa then atakuja kumtambulisha mtu wake. Na alisema kwamba kwa kipindi hiki hahitaji tena mahusiano. Ili ilikuwa ni tricky tu ya kuweza kuwahadaa wadako na wambea ili wasiweze kufahamu kwamba Tanasha anatoka na Diamond. Na ameujibu kwa akili sana, kwa sababu endapo angesema kwamba hana mtu au hivyo ingekuwa imewachanganya kidogo, lakini sema kwamba kwa kipindi hichi hataki mahusiano, lakini wakati akiwa ametulia zaidi amesettle, atamtafuta mtu ambaye yuko vizuri, handsome na nini na pesa. Akaulizwa, je, unahitaji mtu mwenye pesa au mtu wa kawaida? Akasema lazima awe na pesa. Sasa ukiangalia East Africa, msanii tajiri namba 1 ni Diamond, na hakuna msanii ambaye ana utajiri kama alionao Diamond. Kwa hiyo tunaona Tanasha hata akimpata handsome, lakini wanakuambia watoto wa mjini kwamba mjini pesa, au sio? Na yani wanakuambia pesa ni sabuni ya roho, na huwezi kumgharamia Tanasha pale alipojibrand vile kwa 200 300 ulizonazo, kwa sababu yupo mtu ambaye anaweza kumtunza Tanasha hata akoi chochote, kwa sababu pesa na mali zipo, na pia anaweza kumfanyia huduma zote kama mwanaume. So dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.